Na kusalimu nikitumaini kwamba hali yako ni njema kabisa. Unayemwona mbele hapa ni mtumishi wa Mungu, atakusalimu na kukutajia majina yake. Karibu sana mtumishi.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Ali Ali Gama, nimezaliwa kwenye familia ya Kiislamu. Babangu Muislamu, mamangu Muislamu. Ni mwenyeji wa Songea mjini.
Nimekuona mara kadhaa ukihubiri sana neno la Mungu kama vile Mkristo. Imekuwaje?
Maisha yangu ni njia ndefu sana.
Ukisema njia ndefu unamaanisha nini?
Maisha tunayopitia kimwili na tunayopitia kiroho. Safari yangu nimetoka nyumbani Songea kuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Baada ya kutafuta maisha, hali ikawa ngumu. 97 ilibidi nirudi nyumbani Songea kwa wazazi, nikamwambia maisha magumu. Baba na mama akasema ni vizuri umerudi. Wakaenda kunikabidhi mashamba kule kwetu, kuna sehemu kijiji kinaitwa Mliayoyo, nikalime angalau Mungu nitakapovuna yale mazao nipate mtaji nirudi tena Dar es Salaam. Lakini safari yangu kwa kuwa niliamua kutumia nguvu yangu, akili yangu, maisha yangu bila kuiba. Nilianza maisha ya kwenda shambani, nikapewa shamba, nikaanza kulima. Baada ya kulima, Mungu alinisaidia, nikatia mbolea yale mazao na Mungu akanisaidia. Mwezi wa tano kabla ya mwezi wa sita, sababu niliwahi, nikaenda kuvuna yale mahindi. Baada ya kuvuna yale mahindi, na mama ndio wakaja nao wakaja kuvuna mashamba yao, kwa sababu ni pale pale eneo moja. Walinisaidia kupiga mahindi yale, kuyatia kwenye gunia, ila mama yangu alinieleza, mwanangu, ukienda kuuza ya mahindi usiende Dar es Salaam, hii pesa ukipata rudi tena shambani uje kununua mahindi, utakuza mtaji wako, ndio utakusaidia kwenye maisha yako Dar es Salaam ya ufundi. Nikamweleza sawa mama. Gari likaja, nikachukua yale mahindi. Safari yangu moja kwa moja hadi Songea mjini. Babangu alikuwa pale nyumbani akanipokea, mahindi yalishushwa. Asubuhi nimeamka, nikaenda kumtafuta mteja kule Matalawe, mama moja Mlangi, yeye alikuwa anafanya kazi benki ya Chabluma Branch Songea. Akaniambia, kijana, haya mahindi yako nitachukua yote, na isitoshe nikinunua nitakupa na pesa zangu zingine kanunulie mahindi. Kaambia sawa, huo ni uaminifu aliniona ninao katika maisha yangu. Kwa kuwa aliniambia siku ya pili Ijumaa nikachukua hela yangu, basi nilibidi nyumbani. Kwa kuwa nilishafuga samaki au kufuga kwenye mabwawa, babangu alinipa maeneo ya kuchimba. Nikachukua asubuhi nilivyoamka, nikachukua pumba, chakula cha samaki nikapeleka kwenye mabwawa ya samaki, nimelishia pale. Asubuhi nimeamka, baba alikuwa anamnyoa mtoto wa kaka yetu nywele kwenye ukuta tu hapo, nikamwacha pale nikaenda. Nilivyomaliza kuweka pumba zile kwenye samaki, nikarudi tena nyumbani kwenye ule mji ambao alijenga dadangu vyumba vitatu, nipo pale pembezoni. Nikaingia ndani, nikasema sababu ni uchovu, mwili umechoka, ngoja nipumzike. Nije nisubiri muda saa 7 nikachukua hela yangu. Ndio pale nilipopumzika pale kwenye hiki kitanda, nikapata usingizi wa ghafla. Chochote kinachotokea nakisikia, lakini kuamka nashindwa. Sauti zote nasikia za nje. Wakati naenda kuvuna mahindi, kulikuwa na kijana mmoja anaitwa Thomas Magombale, nilimkuta kwa Mauki Msamala, aliniona kwenye gari. Alivyoniona akajua kweli nimeshachukua mahindi naenda kuuza. Sasa siku hiyo hiyo yule kijana akafunga safari kutoka Msamala kuja Bomba Mbili nilipo mimi. Akamkuta baba, akamwambia mwenzako yupo ndani kapumzika. Na mimi nipo kwenye usingizi ule, kuamka nashindwa, kusikia nasikia. Yule kijana akaanza kuniita. Akaniita, Gama, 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 Gama. Kusikia nasikia, kuamka nashindwa, hata kusema nashindwa. Baadaye baba akamwambia fungua, ingia chumbani. Gama, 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 mimi Thomas rafiki yako. Mimi Thomas, amka Gama. Ndio baadaye nikasikia nguvu napata ya kuamka, kufungua macho. Naamka kiroho kufungua macho. Usingizi ninao, nafungua macho. Nikamkuta yule rafiki yangu amesimama karibu na kwangu. Huyo Thomas Mangomare, mwenyeji wa Mbeya huko. Kwa hiyo nilipofungua macho, kwa kuwa nilishamwahidi nitoke naye nije naye Dar es Salaam, ndio pale akaniambia, Gama, nilikuona upo kwenye gari umechukua mahindi. Kumbe mimi sipo pale, ananiongeza mimi nipo katika maisha mengine pale.
Namsikiliza, unasemaje Thomas, nimechoka. Akasema Gama, mimi najua unataka kunikimbia. Akasema hapana, niache nipumzike. Kwa hiyo sasa ikawa sasa tayari yule ana nguvu, mimi sina nguvu. Kumbe kile kitu, ule usingizi ulikuwa sio usingizi wa kawaida, usingizi ambao nimeingiliwa na jamii, ambaye kwa imani ya kiroho unaweza kusema jamii, lakini kimwili sioni binadamu yote zaidi ya kijana aliyekuja pale na
Au msukule kwa neno rahisi.
Sidhani, kwa sababu mimi tayari imani yangu kubwa, maisha yangu niliyotoka, nikasema pengine labda ni uchovu tu wa kulima shamba, sababu nimeutumikia mwili kwa kuforce kutafuta mtaji, nikajua huu ni uchovu tu, nilikuwa sina kitu kingine. Lakini baadaye yule kijana akaniamuru, akasema Gama, twende tukaongee vizuri nyumbani. Wakati ule nyumba babangu ipo hapo kunini, ipo mbele naiona hii, lakini kutoka kwenda kumwambia baba nashindwa. Tayari yule kijana akawa na nguvu, nguvu aina gani sijui. Imani ya kiroho bado ilikuwa sijaijenga ndani ya maisha yangu. Yule kijana akaniambia Gama, tutoke tupite shortcut, tukapita njia ya pembezoni hadi Msamala kwa Mauki. Baada ya muda akanipeleka tena pale pale kwenye ile karakana ya Mauki, nikakutana na wenzake. Wakaja hapa bwana rafiki yangu Gama, wakaniona. Sasa mimi mtoto wa Gama, si kwetu machifu, familia ya kichifu. Wakina Gama watu wa Songea na ukoo mkubwa sana. Kwa hiyo pale sasa yule kijana akawaita wale wenzake, wakapanda mlima Chandamali. Pale Msamala kuna mlima mmoja mkubwa unalindwa na jeshi, mlima Chandamali. Unatazamana na pale kwa Mauki. Wale wakatoka, tukawa kama 7 au 8. Kuondoka tukaingia kwenye ule msitu wa barabarani, nini, barabara ya lami, Radio Tanzania ipo kwa mbele, Radio Tanzania ya bomba mbili. Naona ndio wakati huo ipo pale. Tukaingia kwenye msitu, baadaye wale wakaanza kutoa bangi wanavuta. Ni safari ndefu sana. Lakini yote najua Mungu alikuwa na kusudi. Wanatoa bangi wanavuta.
Na wewe ukavuta kidogo.
Mimi walichoniambia, wakaniambia Gama na wewe vuta, pengine una uchovu. Mmoja akanipa ile bangi nivute. Nilipofika kwenye mdomo wangu kama hapa, nikashangaa upepo mkubwa ukaenda kusukuma ukadondoka pale. Nikafanya cha. Wale wenzangu wanacheka, Gama vipi? Mbona unatupa? Wakaniokotea wakanipa tena. Niliposogeza karibu na mdomo ikatoka tena chafya tena. Ile ikadondoka. Baada ya muda Ilikuwa 1997.
Ilikuwa mwaka gani?
97.
Ndio.
Ile ilikuwa kwenye saa nne, saa nne hivi, sababu saa 7 ilibidi nikachukua hela yangu.
Asubuhi hiyo.
Asubuhi. Nilipoona pale nikasema hapana. Pale nikashtuka mwenyewe, nikasema hapa hii kitu sio kawaida. Mungu naomba unisaidie. Kwa mara kwanza natamka kwenye ule mlima, Mungu naomba unisaidie. Niliposema Mungu naomba unisaidie, nikashangaa wale vijana wote wamedondoka pale chini pale walipokuwa pale, wote wamelala, mimi peke yangu nimesimama. Nikasema mbona mimi nawaambia nimechoka? Kwa nini hamtaki kunisikia? Nimwambia niacheni nikapumzike. Nikasikia neno kutoka ndani kwenye roho yangu, waamshe hao, waambie wakupeleke. Kiroho nasikia, nikaamsha, Thomas, Thomas, amkeni. Walipoamka wakaanza kukimbia, wakafikiri kama wanavamiwa. Na waita mimi Gama, naombeni mimi mnipeleke nyumbani, nimechoka, nimetoka kulima, kunini, nimelima, nimevuna, mwili wangu umechoka. Baadaye yule Thomas akamtuma huyo nani, akamtuma kijana mmoja anaitwa Mlema, chukua basikeli mpeleke Gama nyumbani kwake, amechoka. Ndio pale kwenda nyumbani ilikuwa ni rahisi sana, lakini yule kijana alivyonichukua akaanza kunipeleka njia ya Msamala tulikopitia mara kwa tunakuja pale pale Msamala kutoka nyumbani. Anakimbiza ile basikeli, mimi nipo nyuma. Baadaye akamwambia Gama, wewe sio mtu wa kawaida. Yaani ndani kunasema Gama sio mtu wa kawaida, wewe sio Gama, ni yule, sio mtu wa kawaida. Mimi baadaye nacheka, ananiambia yule kijana wa basikeli, ananiambia unacheka nini? Naambia sio, naomba unipeleke nyumbani. Tulipofika Msamala, kuna babu yangu pale karibu na Mzee Leo, kwa Mzee Leo, babu yangu kabisa Mzee Leo. Tulipoteremka kuna babu yangu mwingine pale alishafariki. Kulikuwa na mti mmoja ulikuwa mti huu wa nini hii miti mikubwa hii inatengenezewa hadi nini mitumbwi hii inaitwa nini hata mkubwa huu.
Mibuyu.
Mbuyu. Ule mbuyu alipofika karibu na ule mbuyu kwenye ile nyumba babu yangu akanishusha pale. Kunishusha pale, akaniambia Gama, hapa kwenda nyumbani ni karibu, wewe nenda.
Naona aliponiambia nenda, akapanda baskeli, anapanda kwenye mlima, anarudi kwa wale wenzao Msamala. Mimi nataka nikanyage, nianze safari ya kwenda nyumbani. Tupo juu, nyumbani kule chini kunaonekana. Wakatokea bibi wawili. Wanatokea bondeni, mimi nipo juu pale kwenye ule nini mbuyu. Wale bibi wakaanza kunitazama, wanaanza kuniangalia mimi. Huyu mwana wa yani? Mimi nabaki nawatazama. Yule mwingine anasema huyu mwana wa Gama, si yule yule. Sasa mimi sijui cha ndani kwenye mabano. Yule yule nani? Mimi nikasema kwa nini simwambie babu? Nirudi tena nyuma hapa nimwambie babu, lakini moyo wangu nakataa nisimwambie babu, nirudi nikalale nyumbani. Nikateremka. Nilipoteremka kufika kwenye mfereji wa kwanza wa ule mto nikavuka. Nikasema mbona ngoja nikaangalie samaki zangu. Ule uchovu wote niliotoka nao kwenye ule mlima, kwanza nilipolala kwenye mlima nikasahau kitu gani kilichonikumba. Nikasema ngoja niendelee nikaone mabwawa ya samaki yale ambayo nimeweka samaki, niangalie je yanaendeleaje. Kufika pale nikakuta yale maji yamekatishwa, yalikuwa yanaingia kwenye bwawa. Naona ni kwa sababu tulikuwa tunaziba mto, maji yanaingia ndani. Naona sababu maji mvua si ilikuwa tayari imesha simama. Naona eh? Kwa hiyo nikasema sasa niende nyumbani nikachukue jembe nije kuziba mto maji yaendelee kuingia ndani. Lakini yule mto sehemu nilipoziba hapakubomoka pote kwenye kile udongo niliweka pale. Baada kumbe nyuma wakati nachimba bwawa la samaki kulikuwa na mchanga nauzia watu wasongea kwa ajili ya kupiga tofali, kupiga lipu pale pale mtoni. Nikakuta ule mchanga niliokusanya kipindi cha nyuma umechezewa na mbwa. Wanacheza, nikasema sasa mbona mbwa anacheza mchanga? Huu mchanga utapotea. Basi ngoja niende nyumbani nikachukue jembe, wakati nitakapokuja kuziba huu mto maji yaingie ndani na mchanga niweze. Fikiria ndugu mtazamaji, toka matatizo ya nyumbani naenda Msamala narudi tena pale, yale yote yamekuwa yamesahaulika. Nimeanza safari kutoka pale sasa kwenye ule pale kwenye kile kisima nini visima kwenye visima vya samaki, sio mbali na nyumbani, kama mita 20 hivi. Unaona eh? Sasa kwenda pale nashangaa nimepanda, nikaambiwa tena na Mungu. Wakaniambia ndani nasikia naongea, nikajua ni Mungu tu ananiongoza. Usiongee na mtu yoyote, fika moja kwa moja nenda nyumbani pale ulipokuwa umeamka. Unaona eh? Kwa hiyo watu wananisalimia njiani, mimi siwaitikii, nimeshaambiwa nisiongee na mtu yoyote. Nikafika hadi kwenye ile nyumba ambaye dadangu ambaye sasa wao matatizo yangu wanafahamu, na hata kama leo akiniona na atasema kweli yale kakangu bado anayo, na yale kweli ni Mungu mwenyewe alimtendea. Mama yangu mzazi yupo, ila baba alishafariki na ndugu zangu wengi wapo na wengine wametangulia. Kwa hiyo wote wanafahamu, ni kitu ambacho ndani ya roho naongea kutoka moyoni. Basi naomba muyashike Watanzania wote. Naona tumekuja kati, tuna safari ndefu sana kuelekea mbinguni. Kwa hiyo baada ya kufika pale nyumbani kwenye kitanda nikasema huu ni uchovu. Nikasahau kama mbwa walichezea mchanga, kama bwawa la samaki limepungua maji nikazibe, nikasema ngoja nilale. Nimevua sandozi, nimevua jaketi, na marembo na rafiki yangu mmoja nilitoka naye Songea, alikuwa anaitwa Vitus Maliki. Nilikuwa wakati nasoma chuo cha ufundi 94 nilikuwa naye. Nasoma naye na yeye alipata kazi Breweries Songea, branch ya Breweries. Nilikuwa nalala naye chumba kimoja na yule kama angekuwa hai na angekuwa shahidi. Matatizo yangu yananikuta na yeye akiwepo. Ila siku hiyo alitoka asubuhi, aliniacha pale nyumbani, bado alikuwa hajui lolote lile. Nilipoanza kusema ngoja nipumzike, nikakuta nagusa kitanda, nagusa kama bomu. Likalalua moyo wangu. Moyo pale pale ukaenda mbio. Hadi michozi inanitoa, inanikumbusha mbali sana.
Pole.
Nakumbusha maisha ya nyuma. Umri wangu saizi miaka 52, sasa naenda 53. Sasa 97 nilikuwa na miaka mingapi? Mungu ameninusuru hadi leo. Hey, pale sasa sina baba, nipo peke yangu. Nipo ndani kwenye ile kaya. Rafiki yangu yupo Breweries. Baba yangu yupo kwenye mji wake, ni hapo hapo kama hatua 5. Sina cha kuniokoa. Nilichosema pale, Mungu wangu naomba unisaidie. Nikakumbuka kule kule kwenye mlima nilitaja Mungu wangu naomba unisaidie. Nilipotamka Mungu wangu naomba unisaidie, nilikuta mapigo yanapiga kasi kama chest yangu inataka kutoka kung'oka. Moyo wa aina gani? Nina kitu gani ambacho kimeingia ndani ya moyo wangu?
Nikaanza kuwa kama mwendo wazimu. Baba, baba, mama, mama, nipo peke yangu napiga sauti. Naomba unisaidie. Baba, mama, moyo wangu, moyo wangu. Hakuna mtu yeyote wa kuniokoa. Baada ya muda naanza kuokota vitu kama kichaa, nipo mimi nachukua hiki na kiacha. Baada ya muda nakaa sawa, mara moyo unalipuka, kufika mwisho moyo unataka kusimama. Ti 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 ti, baadaye kukaa sawa. Nikaanza kusema baada ya kukaa sawa, ni nini? Ni nini hicho kinanitokea? Nilisema uchovu, habari ya shambani. Mbona saa hizi narudi na kutana hapa nyumbani kwenye hiki kitanda, moyo wangu unaenda mbio. Tatizo gani? Sijatumia kitu cha aina yoyote. Kama ile bangi walionipa sikuivuta. Mara mbili nikatupa. Tatizo ni nini? Mungu ni nini? Naomba unisaidie. Namlalamikia Mungu wangu. Nikasema hapana, nikarudi tena, pengine ni uchovu wa shambani. Naongea mwenyewe sasa pale. Mungu, pengine uchovu wa shambani. Ngoja nilale tena. Niliposema niguse tena kitanda, mlipuko ukaanza wa pili. Uligonga tena ti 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 kama moyo unataka kuchomoka. Nikaanza kulalamika, mama, moyo wangu, mama, moyo wangu, baba, baba, moyo wangu. Hakuna mtu yoyote kunisaidia. Nikasema lazima nikamwambie baba, nikamwambie baba, nikamwambie baba. Mara moyo ukaanza kupiga, ukaanza kutoa, ukatulia, ukatulia, ukafika kidogo ukatulia, ukakaa sawa. Nikajiuliza tena, ni nini iko tena ya pili? Ni uchovu gani huo ambao unanitokea mimi? Katika maisha yangu sijawahi kuona kitu kama kile. Nimelima shamba, nikapanda, nimepalilia mwenyewe, nimetia mbolea, nimevuna, hadi nakuja kuvuna sijapata matatizo yoyote. Nini tatizo leo kuuza tu mahindi? Ni nini kitu gani? Mbona napata matatizo, mtihani mkubwa sana. Basi namwachia Mungu, ngoja nilale tena kwenye kitanda. Ya tatu nataka nilale tena kwenye kitanda. Sikukata tamaa. Kugusa tena kitanda ya tatu, mlipuko ulitokea pale. Ti ti ti, moyo unataka kuchomoka. Mama, mama, baba, nakuwa kama kichaa, lakini akili yangu najua kitu gani ninachokifanya. Vitendo vinageuka kama kichaa. Nikasema haiwezekani, natoka nikamwambie baba, lazima nitoke. Nagusa mlango wa chumbani kwenda kwenye baraza, pale pale moyo unaanza kunijulisha unasimama. Moyo unasimama kama saa imeisha betri. Zile saa zile za betri unazifahamu ndugu mtangazaji? Zinaanza kupiga ti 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 ti. Nipo ndani saa barazani pale, mara ti.
Kwa heri.
Moyo umesimama.
Wa kwako.
Moyo wa kwangu umesimama. Naingia saa 5 kwa moyo umesimama, kwenda saa 6 moyo unasimama.
Mchana hiyo.
Unasimama. Nikasema mbona moyo wangu umesimama? Hauna mapigo? Mtu moyo ukisimama si ndio injini? Si lazima ufe? Nikasema Mungu, unataka kitu gani mimi nikufanyie? Mbona mimi moyo wangu umesimama? Sinabidi nife? Kwa nini sijafa? Haiwezekani. Ngoja nikamwambie pale. Nikasema kuna kitu watu wabaya wanataka kunichezea. Kwa mara kwanza nikasema sasa kuna kitu watu wabaya wanataka kunichezea. Pengine Mungu hataki. Kutoka pale nikafungua mlango wa barazani kwenda nje, nikamfuata baba kwenye nyumba yake ambako kuna mabanda tu, nyumba kubwa ipo pale. Pale ndugu mtangazaji, nikafungua mlango wa uani kuingia pale, wakati mama hayupo, ndugu zangu wale wapo hapo shambani, pale yupo baba na mdogo wangu wa mwisho alikuwa anasoma shule ya msingi, saa hizi ni engineer TTCL. Anaishi wapi? Anaishi Kigamboni kule nini kule da zoo kule nini wanasema nini kule zoo kule Zoo kule Kigamboni.
Zoo ya Kigamboni.
Karibu Ukweni. Huyo mdogo, matatizo yanatokea mdogo wangu akiwa anasoma shule ya msingi.
Alikuwa kuogopi hayo yalipotokea?
Yeye alikuwa hayupo na nimefika pale ndo namuita baba. Mdogo wangu hayupo, kaenda kucheza. Baba ndio yupo chumbani, anatoka pale. Anasikia sauti, anajua nimevamiwa na majambazi. Baba, mbona mtoto analalamika? Kutoka kufungua mlango wa barazani kwake ili aje uani, ndio ananikuta mimi sasa nimebadilisha mwelekeo. Baba, umechelewa, wachawi wameniua, ila Mungu hataki moyo wangu umesimama. Baba akaniuliza, moyo ukisimama Unakufa sababu moyo injini. Sema baba, muda wote Mungu akitaka mimi nitakufa, lakini kama hataki mimi nitakufa. Na bale bale, ndugu mtangazaji, mwili unabadilika. Kumbuka baba alishika panga, alijua mimi ninavamiwa na majambazi. Na kweli panga liliishia liliishia juu ya nini, ya kichwa changu.
Kwamba angekukata.
Alitaka kunikata baba. Baba usinikate, mimi mwanao.
Kwani sura ilibadilika?
Pengine walibadilisha, lakini nikamwambia baba usikate, mimi Ali mwanao. Baba kaacha. Baadaye baba nikamwambia baba, moyo wangu umesimama, naweza nikafa. Ukasema wewe umeniua, unataka pesa zile nilizoenda kuuzia nini?
Mahindi.
Mahindi. Kwa sababu pesa sijachukua, watu watasema wewe umeniua. Na kama mimi nitakufa hapa kwako, mama hata kuelewa wala watu hawatakuelewa. Ndio pale mdogo wangu Siwema alikuja pale, anaingia mle ndani sababu mdogo haelewi kinachokuwa pale. Nikamwambia baba, ninachoomba twende polisi nikakusalimishe. Je, baba mimi na akili sina akili? Inawezekana ulivuta bangi. Nikamwambia mimi sikuvuta bangi. Nikaona nataka kuvuta, ikadondoka kwa upepo, ya pili ikadondoka kwa upepo. Sijavuta babangu. Unajua kama mimi Mungu anataka kunisaidia. Akasema yeye anakusaidiaje? Tunabishana baba pale. Nikasema sasa ngoja nimuombe Mungu ninyoshe mikono juu. Nikachukua mikono yangu nikaonesha juu. Mungu nataka nimuoneshe baba kitu gani kilichosababisha hadi mimi leo moyo wangu kusimama. Kunyosha juu, ndugu mtangazaji, sina mate mdomoni wala kuganda, lakini nashangaa baba Mungu ameshanipa jibu. Kakupa jibu gani? Wakati naongea tayari mate yameshakuja.
Kwamba mate yalikauka?
Yaani mate, yani ninavyoongea naongea ni mate ambaye ya kuganda hayapo. Sina kama hivi ninavyoongea mate ya kuganda hakuna. Lakini tayari Mungu ameshanipa ishara nimuoneshe baba yangu. Akasema ishara gani? Nikasema baba, nikamwambia tazama chini ya udongo. Kutazama mimi nikatema mate. Kutema mate, ndugu mtangazaji, sio mate.